Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Wakati msimu wa burudani ukiendelea hapa na pale, huku inaendelea Wasafi Festival, huku inaendelea hiki na kile. Leo wakati napita pita katika mitaa nakutana na yule alolishikilia taji la Super Nyota Mwanza, na huyu sio mwingine anaitwa Elizayo. Elizayo nimekutana naye akiwa anafanya shopping, nikawa najiuliza au ndo zile taarifa za tarehe 27 kwamba kinyang'anyiro cha kumpata Super Nyota wa Tanzania nzima ndo kinapatikana. Kitu kingine kilichonitisha ni kwamba eti Elizayo anatembea na gadi. Mzee baba, endelea na mimi tuweze kuchonga naye maneno mawili matatu. Elizayo bro, ni aje bro?
Yeah, what's up, man?
Mambo vipi?
Safi sana.
Unapendeza kaka.
Ah, shukrani sana.
Super Nyota 2010 na asante, hausahau mzee.
Nane laki yeah.
Sasa hivi ndo tunaelekea katika msimu wa Fiesta mpya wa 2019 na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba Super Nyota wote mliopatikana mwaka 2018, sasa huu ndo utakuwa ni mwaka wenu wa kumpata Super Nyota mmoja atakayetuwakilisha kabisa Super Nyota wote 2019.
Yeah, sure.
Elizayo, haya ndo maandalizi ya mtanange wenyewe ama?
Yeah, haya ndo maandalizi, afu hii ni hali ya maisha yangu ya siku zote. Hata ukipita kwenye akaunti yangu ya Instagram huwezi ukakuta na post loko. Nishakataa kuwa loko.
Sure.
Yeah.
Unatoa wapi mtonyo wa kuendesha maisha yako na kukataa kuwa loko? Mziki bado unaweza kukulipa na kukuendeshea maisha yako jinsi unavyotaka?
Mbali na mziki mimi nafanya kazi zangu binafsi. So najitahidi kujigawa, kujitengenezea muonekano, wakati huo naendelea kuhangaikia mziki wangu, nafanya kila jambo kwa nafasi yake.
Kati ya mziki na biashara zako binafsi, kitu gani ambacho kinakuingizia mtonyo mkubwa?
Biashara zangu.
Kwa nini usiachane na mziki ukapiga biashara zako mzee? Maana mziki naona unakupotezea muda sasa.
Mziki ndo unanipa title ya biashara yangu kufanya vizuri.
Unakupa title biashara yako kufanya kazi vizuri.
Yeah.
Tufafanulie hapo vizuri, sote walioelewa.
Unaweza ukawa na biashara lakini ukawa hujulikani sehemu unaofanyia biashara, halafu mwisho wa siku watu wakashindwa kufanya biashara na wewe kwa sababu wewe uko local, hujulikani. So mziki unanifanya mimi nijulikane sehemu kubwa, so mtu anapokuja kufanya biashara na mimi anakuja kufanya biashara na Elizayo. Kwa hicho kitu kinazidi kuniongezea nafasi ya mimi kutengeneza kazi zangu zikakaa vizuri na maisha yakaenda.
Okay, Elizayo, nasikia una beef na watu wengi sana.
Yeah.
Ni kwa nini?
Mimi sina beef na mtu, labda watu ndo wana beef na mimi, lakini mimi sina beef na mtu.
We ni mtata sana.
Hapana, mimi sio mtata.
Haujiamini katika kile unachokifanya.
Najiamini 100%.
Unajiamini? Na nyuma vipi? Maana hapa naongea kwa woga mzee, wa watu ni balani. Maana umeonekana mara kadhaa ukiwa hauko peke yako. Na umeonekana ukiwa na jinsi muonekano wake ulivyo, kama mara tatu mara nne ambazo tumekutana, anaonekana ni bodyguard.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Ni kweli ni bodyguard?
Yeah. Huyu ni
Concentrate na mimi brother bana. Utananili bana, eh?
yeah, unajua muda sawa, ila mimi nimeamua maisha haya kwa sababu kila mtu anaamua kuishi maisha anayotaka yeye. So unavyoamua kuishi maisha fulani, unaamua tu unaishi, kwa sababu kila binadamu ana watu wanaompenda na kuna watu ambao hawampendi. Huwezi jua, unaweza ukapita sehemu upendi. Mimi hata nilivyoshinda Super Nyota, wasanii wengi sana waliongea maneno mengi na watu wengine waliongea mengi, mara oh, huyu anapendelewa na nini, ikafikia hatua sasa hata chuki binafsi za watu fulani ambao walikuwa washikaji wana na nini, wakawa waongei na mimi kwa sababu ya hilo jambo. So unaweza ukajikuta wewe unatembea una furaha, unahisi unaishi na watu vizuri, kumbe watu wengine wanakuchukulia katika engo tofauti. Kwa kuwa na amani ni jambo la heri.
Huwezi kutembea bila bodyguard.
Yeah, but kuna sehemu natembea bila bodyguard.
Kwa nini kuna sehemu natembea bila bodyguard?
Yeah, kwa sababu ni sehemu ambazo zinakuwa na usalama zaidi.
Brother ni aje? Uko fresh? Eh? See. Mwaka huu tunao. Na mimi najiandaa kutafuta bodyguard. Mapromo Entertainment jipangeni, maana hata mimi sasa hivi nakuwa na Elizayo.
Yes.
2018 hadi 2019 ukiwa Super Nyota Mwanza ni mtu mkubwa sana, umebeba taji kubwa sana. Super Nyota imetoa wasanii wengi sana wanaofanya vizuri mpaka sasa.
Yeah, sure. Yeah.
Toka 2018 hadi sasa hivi 2019 umetufanyia kitu gani
Yeah. Kuna mawindo ipo hewani sasa hivi. Na nimekaa muda mrefu bila kuachia wimbo kwa sababu nafanya vitu pasipo yani sitaki kufeli. Ukiachia kazi bila mipango lazima ukwame. So kipindi hiki nimeachia kazi nikiwa na mipango ili nikazanie kazi yangu ya mawindo.
ambayo inafahamika kama Mawindo? Unaiwinda taji la Super Nyota 2019 au nini maana ya mawindo?
Yeah.
Unamwinda nini?
Mawindo, unajua mawindo, tukija kwenye mawindo.
Yeah, unawinda nini?
Ni mwanaume ambaye ana familia.
Sure.
Pesa zake nyingi alikuwa anazitumia na wanawake.
Na amekula sana hela nyingi kuliko alizokuwa anaacha nyumbani za matumizi. Sometimes anaacha hata, yani anaacha hata 500 nyumbani au asiache kabisa, ila anakokwenda anaenda kuharibu hela nyingi.
Lakini anakokwenda hata wewe uko katikati ya hao.
Ya, sasa unaenda unaharibu pesa kule, unarudi nyumbani hamna chochote, watu wanalala njaa, wakati wewe unakuja umekunywa bia za hela nyingi. So mwisho wa siku umekaa ukajuta kwamba nimeharibu pesa nyingi. So inabidi sasa hivi, yani kwanza umekaa umejifikiria, umeona kabisa nilichokuwa nakifanya sio. Umekaa na mwanamke ukamwambia, bana, nilifanya vitu fulani na vitu fulani ambavyo ulikuwa uvifahamu. So naomba unisamehe. Na kwa sababu ninaomba msamaha, narudi kwenye mawindo. Yani zile nitakazoanza kuzipata kwa wakati huo za kwako mama, siwezi tena kukufelisha.
Zote za kwako. Hii imekaa poa.
Yeah.
Unaenda nyumbani unamwambia mama nisamee.
Yeah.
Yote nilofanya nisamee.
Yeah.
Sasa kukudhihirishia kwamba nahitaji unisamee na nimekubali, basi narudi kwenye mawindo. Kila mnyama nitakayemtungua unapata wewe.
Yeah, sure.
Elizayo, mtaani na mashabiki zako wengi wanalalamika kwamba mawindo hujatoa video. Wamengoje video tangu ulipo promise mpaka sasa bado. Ni kitu gani kimesababisha usitoe video mapema?
Mawindo ndo kwanza ina siku ya, leo ni siku ya 4 toka nimeiachia.
Hizi siku nne lawama sisi tunakutana nazo nyingi.
Sure. Yeah, na kama ulifuatilia baadhi ya interview nilizofanya kwenye baadhi ya redio huko, niliwaambia after 2 weeks video itakuwa tayari na nitakuwa nimesha release.
Basi walikunotice ya kuachia.
Kwa hiyo sasa hivi nipo kwenye mipango ya kuachia video.
Kwa hiyo baada ya Super Nyota ya 2019 unaweza ndo inatoka video au kabla?
Yes, nashusha video. Yeah, yani inatoka baada.
Baada unatupromise nini wana Mwanza?
Yeah.
Sisi tunakutegemea. Achana na wale ambao walikuwa wanasema umependelewa, hilo lipo.
Yeah, sure.
Of course na Mungu anaweza akakupendelea, acha binadamu tu.
Yeah, yeah, sure.
Na unatupromise nini kuhusu Super Nyota 2019? Utatuwakilisha kweli Tanzania nzima au ndo tutabaki kukuita Super Nyota wa Mwanza?
Nimejiandaa 10% na nina uhakika ni,
Why not 100%?
yani nimeifupisha ni 100%. So yani nimeongea katika namna nyingine.
Ukatoa 01.
So nawaahidi taji la Super Nyota linakuja Mwanza.
Linakuja Mwanza.
Haijawahi kufeli Mwanza.
Anatuahidi taji la Super Nyota linakuja Mwanza kama alivyotuahidi Miss Lake Zone, Miss Mwanza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Leo tunaahidiwa pia na Super Nyota 2019 inakuja Mwanza.
Mwanza.
Mimi katika pitapita zangu nilikuwa nakatiza hapa na pale, nikabahatika kukutana na Elizayo Super Nyota wa mwaka 2018, na tarehe 27 jijini Mwanza inaenda kufanyika Super Nyota ya kumpata Super Nyota wa Tanzania nzima. Super Nyota toka mikoa tofauti tofauti wote watakusanyika Mwanza. Na baada ya hapo tarehe 28 mwezi huu wa 9 kitanukishwa, hiyo itakuwa ni Fiesta Festival mwaka huu hapa 10/19. Naitwa Baba Star, baba_star001 katika page yangu ya Instagram, na hii ni BM Online TV. Nyuma ya kamera leo alikuwepo the big boss. Mwah.